Nchi imejaa fadhili za Bwana. Nchi imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno lake Bwana mbingu zilifanyika. Haleluya. Kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno lake Bwana mbingu zilifanyika.
Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, na leo ikiwa ni Dominika ya 4 ya Pasaka. Dominika hii inafahamika kama Dominika ya Mchungaji Mwema. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 12. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya ya kwanza hadi ya pili. Na injili yetu inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya 11 hadi ya 18. Tusikilize Injili. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara si wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Humwona mbwa mwitu anakuja, akawacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo mimi, nami nimjuavyo Baba. Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengi ninao, ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Ndipo Baba anipenda, kwa sababu nautoa uhai wangu kwa ajili, natoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe. Nami ninao uweza wa kuutoa, nao ninao uweza wa kuutwaa tena. Agizo hilo nalipokea kwa Baba yangu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema, tuko katika Dominika ya 4 ya Pasaka, na Dominika hii inafahamika kama Dominika ya Mchungaji Mwema. Tumesikia katika somo la Injili Kristo akijionyesha ama akijieleza mwenyewe kama mchungaji mwema, mchungaji ambaye analichunga kundi lake ambalo Mwenyezi Mungu alimpatia. Kristo anatupa sifa za mchungaji mwema. Sifa ya kwanza ambayo Yesu Kristo anatupa siku ya leo kwamba mchungaji mwema ni yule ambaye analifahamu kundi lake vizuri. Kama tunavyojua, naamini kwamba baadhi yetu tunatoka katika zile kabila za wafugaji, ambayo tunajua kwamba kuna nyakati ambazo tunatoka na mifugo kwa ajili ya kwenda kwenye malisho. Na mchungaji ambaye anakwenda mara kwa mara kwenye malisho pamoja na mifugo, tunaamini kwamba anafahamu idadi ya mifugo ambayo yuko nayo, na akitegemea kwamba anaporudi jioni mifugo hiyo itakuwa salama, iko ikiwa na idadi hiyo hiyo. Anaifahamu kwa idadi, anafahamu kwa tabia kwamba pengine ng'ombe huyu ama mbuzi huyu akikaa na huyu pengine wanakorofishana. Anafahamu kwa rangi kwamba ng'ombe huyu ni wa kwetu. Wengine anawapa na majina, Na kwa kuwa ni mara kwa mara anakwenda nao, basi hata sauti yao, sauti ya mchungaji, wale ile mifugo inafahamu kwamba huyu ni mchungaji wetu. Na kwa kuwa wanakuwa katika hali ya amani, basi amani inatawala kwamba tuko na mtu ambaye tuko naye salama, mchungaji ambaye anatuongoza. Hiyo ni upande wa mifugo ambayo tunaichunga. Lakini Kristu anatumia mfano huu wa mchungaji kulingana na mazingira ambayo alikuwepo, kwamba yawezekana kulikuwa na wachungaji wengi ama ilikuwa ni kabila ama jamii ya wafugaji. Kwa hiyo lazima atoe mfano ambao unaweza kuendana na tamaduni yao. Kristo anapojieleza kama mchungaji mwema, anatumia uelewa huo huo kwamba mchungaji lazima afahamu kundi lake. Mfano wa mchungaji ambaye anafahamu wanyama wake, anajua idadi, anajua rangi, anajua tabia zao, na pia hata ile mifugo inafahamu sauti yake. Kristo anajieleza mwenyewe kama mchungaji mwema ambaye anatufahamu vizuri, anatuelewa vizuri kwa tabia, kwa mienendo yetu na kwa kila kitu ambacho tunacho, na hata kwa majina yetu anatufahamu vizuri, anatuelewa. Na hivyo yeye kama mchungaji mwema tutambue kwamba anatuongoza sehemu ambayo ni salama. Kristo hawezi kutuongoza sehemu ambayo si salama. Yeye ni mchungaji mwema. Siku zote lazima atuelekeze njia ya kwenda kwa Baba. Hiyo ndiyo kazi ya mchungaji mwema. Na kazi ya pili ya mchungaji mwema ni kwamba Kristo anaieleza kwamba lazima atoe uhai wake kwa ajili ya kondoo. Turudi tena katika mfano wa mifugo ama wachungaji wetu, kwamba anapokwenda malishoni, inawezekana kuna tabia pengine kutana na wanyama wakali. Lazima mchungaji mzuri atetee mifugo yake, asije akapoteza mifugo yake. Lazima apambane na yule mnyama mkali kuhakikisha kwamba mifugo yake iko salama. Naye Kristu anatufananisha pia mwenyewe kwamba yeye alikuja kwa ajili ya kutulinda sisi, kwa ajili ya kutuongoza sisi. Hivyo hatakubali hata mmoja wetu aweze kupotea. Hiyo ndiyo tabia ya mchungaji mwema. Na tunaona hata wakati wa mateso, anapouliza wale maskari, mnamtafuta nani? Wanaposema Yesu Mnazareti, Kristo anatoa kauli moja kwamba kama mnanitafuta mimi, basi waacheni hawa waende zao. Ili litimie lile neno kwamba hao ulionipa sikupoteza hata mmoja. Yohane sura ya 18 aya 8 hadi ya 9. Hiyo inaeleza Yesu kwamba ndiye mchungaji mwema, kwamba yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na alikuja, aliweza kufa msalabani kwa sababu yangu mimi, kwa sababu yako wewe, ili tuweze kukombolewa. Na ndiyo hiyo baada ya ufufuko wake, kwamba wafuasi wake, wanafunzi wake wanatoka nje, wanaenda kumtangaza sifa za mchungaji mwema. Tunaona katika somo la kwanza, Petro anatoka. Bado Petro anapambana na jamii ya Wayahudi, kwamba anawakumbusha kwamba huyu Kristo mliyemtesa sasa amefufuka, lazima tumfuate. Huyu ndiye mchungaji mwema ambaye anatuita mimi na wewe tuweze kumfuata. Siku ya leo Kristo anatufundisha kwamba tusisikilize sauti zingine. Sauti za wachungaji ziko nyingi. Tutambue kwamba yeye ndiye mchungaji mwema anayetuongoza. Tuisikilize sauti yake. Kondoo wangu anaijua sauti yangu. Tunaijuaje sauti ya Kristo? Tunaijua sauti ya Kristo kupitia neno lake. Tunaposoma maandiko matakatifu, tunaposali, tunakutana na Kristo ambaye ni mchungaji mwema. Tunapopokea masakramenti, tunapopokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, Kristo anajitoa mwenyewe kama chakula. Tunapopokea sakramenti ya upatanisho, tunapokutana na msamaha wa Mwenyezi Mungu, huruma ya Mwenyezi Mungu. Tunapopokea sakramenti zingine za kanisa, sakramenti za huduma, iwe ndoa, iwe upadre, iwe sakramenti ya mpako, tunakutana na Kristo.
Iwe sakramenti ya ubatizo, Kristo anatuosha dhambi zetu kwa maji ya ubatizo. Kristo tunakutana naye huko, huyu ambaye ni mchungaji mwema. Lakini pia Kristo anatupa sifa za mchungaji mbaya. Siku zote anaonyesha mambo mazuri pia na mambo mabaya, kwamba tunazo sauti zingine ambazo ni sauti za mchungaji ambaye siye salama. Anafananisha mchungaji ambaye yuko kwa ajili ya maslahi fulani, mtu wa mshahara. Inapotokea dhoruba anakimbia. Shetani anakuja kwetu. Pia shetani anaweza akajionyesha kwetu kama mchungaji mwema kulingana na vile vitu anakuja kwa maonjo ambayo tunayapenda. Ni kweli tuna shida pengine ya fedha, ni kweli tunaumwa, tuna magonjwa, tuna dhiki, lakini shetani anakuja mfano wa mchungaji mwema. Unaumwa, mtu anakwambia kuna mchungaji fulani fulani anaombea unapona. Si Kristo tena anayeponya, bali ni huyo jina la mchungaji huyo. Siku hizi shetani, tukumbuke kwamba hata shetani analijua neno la Mungu, analipindisha kulingana na namna anavyotaka yeye, ili liweze kutufurahisha sisi tunavyotaka. Sauti ya mchungaji mbaya ni yule ambaye anaonekana mzuri kwa muda fulani, lakini inapotokea shida mchungaji huyo anakimbia, analiacha kundi lake, anapotea kusikojulikana. Hiyo ni tabia ya mchungaji mbaya. Na Kristo anatuonyesha wazi yote haya katika Injili ya leo kwamba mchungaji mzuri, cha kwanza anajua, anafahamu kondoo wake na kondoo wake wanaijua sauti yake, nao wanamfuata. Lakini mchungaji huyu ambaye ni mzuri pia hata anavuta kondoo wa zizi jingine ili waweze kumfuata yeye, kwa sababu ndiye mlango, ndiye mlango. Lakini mchungaji mzuri pia yuko kwa ajili ya kutoa ama ya kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake, kwa ajili ya maondoleo ya dhambi. Yuko tayari kufa kwa ajili ya kutetea kondoo wake. Yuko tayari kuumizwa ili kondoo wake wabaki salama. Huyo ndio mchungaji mzuri, na Kristo anatuonyesha kwamba lazima tumfuate yeye. Lakini baada ya kutuonyesha zote hizo, ni mimi na wewe tuamue siku ya leo kwamba tunafuata sauti gani? Sauti ya mchungaji mwema ambaye ni Kristo, ambaye alitoa uhai wake, Kristo ambaye anafahamu sauti zetu, anafahamu shida zetu, anafahamu dhiki zetu, anafahamu mateso yetu, anafahamu magonjwa yetu. Je, tunamfuata huyu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yangu mimi na wewe, ama tunaamua kufuata sauti za wachungaji wengine ambao sio sahihi? Siku ya leo tujifunze kwamba tufuate sauti ya mchungaji mwema ambaye ni Kristo, ambaye yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na jambo la pili ambalo Kristo anatufundisha siku ya leo kwamba anatushirikisha hiyo kazi yake ya uchungaji. Tumtazame yeye kama kioo, kama kielelezo cha mchungaji mwema, na pia anatushirikisha sisi karama hiyo ya uchungaji mwema. Siku ya leo Mama Kanisa anapata nafasi ya kuombea. Tunaalikwa pia kuombea miito mitakatifu katika kanisa, miito ya upadre, miito ya utawa na miito ya ndoa. Zamani watu waliamini kwamba miito mitakatifu ni miwili tu, upadre na utawa. Hapana, upadre na utawa sio peke yake miito mitakatifu. Hata ndoa ni wito mtakatifu, tena mtakatifu sana, kwa sababu katika ndoa tunapata viongozi wa kanisa, katika ndoa tunapata viongozi wazuri wa serikali, katika ndoa tunapata jamii nzuri. Tuiombee miito mitakatifu. Kristo anatukumbusha kwamba katika miito mitakatifu kwamba wito wote ambao Mwenyezi Mungu amekupatia, uwe wito wa upadre, wito wa utawa, wito wa ndoa, jua kwamba una nafasi ya kuwa mchungaji. Wewe ni mchungaji mwema. Kristo anakufundisha kwamba lazima uwe mchungaji mwema. Chunga kundi lako ambalo Mwenyezi Mungu amekupa. Kama ni familia, chunga familia yako. Kama ni padre, Chunga kundi lako ambalo Mwenyezi Mungu amekupa. Kama ni mtawa, chunga kundi lako ambalo Mwenyezi Mungu amekupa. Iwe mkuu wa mama mkuu, iwe supiria yoyote ama nini, chunga kundi lako, watu waweze kujifunza kutoka kwako. Uwe kielelezo cha Kristo. Wewe baba, wewe mama, uwe kielelezo cha Kristo katika watoto wako. Tuko katika ulimwengu ambao miito hii tunaivunja moyo, watu hawatutaki kabisa watu tusikie mambo ya miito. Kijana anapojitokeza anasema kwamba anataka kuwa padre. Binti anapojitokeza anasema kwamba anataka kuwa sister. Tunaona kwamba wanapoteza wakati. Tunaona kwamba kwa nini uende huko? Unatafuta nini? Maneno ya kejeli tunawaambia ndugu zetu hawa. Lakini hiyo sio sauti ya mchungaji mwema. Mchungaji mwema lazima awape moyo kondoo wake. Sisi ambao Mwenyezi Mungu ametuita kwa namna pekee tuweze kuifuata sauti yake, tuwe kielelezo kwa watu wengine. Unakuta kijana anataka kuoa ama kijana anataka kuolewa, mbona unawahi sana? Ni maneno tunayowapa. Unawahi wapi? Unakimbilia wapi? Lakini mtu unayemwambia anawahi wapi, unakimbilia wapi, tayari ameenda miaka karibia 30. Kristo anatufundisha siku ya leo kwamba lazima tuwe wachungaji wema. Kwa maisha yetu yawe kielelezo. Kristo amekuwa kielelezo kwetu, na sisi pia kwa maisha yetu, uwe katika maisha ya ndoa, uwe katika maisha ya upadre, uwe katika maisha ya utawa, lazima uwe kielelezo kwa watu wengine. Watu wavutike kama Kristo anavyosema kwamba kondoo wangu, hata kondoo wa jirani waweze kusikia sauti yangu, waweze kunifuata. Kwa maisha yangu yawavutie watu ili tuweze kumsogelea Kristo. Kwa maisha yako wewe kama mtawa wa kike, kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuonekanika kwako na Mwenyezi Mungu aweze kutukuka kwako, na watu waweze kuvutika, mabinti wengi waweze kuvutika, waweze kuingia katika maisha ya utawa. Wewe baba, wewe mama katika familia, maisha yako ya ndoa yaweze kuwavutia wengi, ili wengi waweze kutamani kuingia katika maisha ya ndoa, na sio katika ulimwengu wa sasa. Tukumbuke kwamba lazima kuna kutoa sadaka. Mchungaji mwema lazima atoe uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Ili uweze kuwa mchungaji mwema, lazima kwa kuna sadaka. Inaweza isiwe sadaka ya kifo, lakini sadaka ya muda wako, sadaka ya kidogo ulicho nacho, majitoleo madogo madogo ulionayo. Hiyo ndio sadaka ambayo Kristo anaitaka siku ya leo, kwamba uweze kujitoa kwa ajili. Wewe baba, wewe mama, uweze kufundisha maadili mema, jitoe, jisadake mwenyewe kwa ajili ya watoto wako, ili kutoka katika familia yako iweze kuota mito mingine mitakatifu. Katika familia tuweze kupata mapadri wazuri, tuweze kupata masista wazuri wa kuendeleza kazi ya Mwenyezi Mungu, na watu wengine wavutike, hata watoto wako wavutike kwamba kesho na kesho kutwa nataka nipate ndoa nzuri kama ya baba yangu, nataka nipate ndoa nzuri kama ya mama yangu. Na hiyo ndiyo sala ya kila mmoja wetu, na hapo tutakuwa tumewavuta wengi kwa Kristo. Na hiyo ndiyo kazi ya mchungaji mwema. Katika ulimwengu wa sasa hatutaki kujitoa sadaka. Tunajiangalia ni mimi na mimi mwenyewe, nitafaidika nini, nitapata nini katika hili, ama kitu gani kitaninufaisha. Ila swala la kujitoa sadaka hilo kwetu halipo. Siku ya leo Kristo anatufundisha kwamba lazima tujitoe sadaka, na unapojitoa sadaka ndiyo hali ya kuwa mchungaji mwema. Tumwombe Kristo, tumtazame Kristo ambaye ni mchungaji mwema, tumwombe siku zote atusaidie tuweze tuwe wachungaji wema kama yeye alivyo mchungaji mwema, tuweze kutoa uhai wetu kwa ajili ya kondoo. Tumwombe Kristo aweze kutusaidia katika hilo, ili siku zote yeye aweze kuonekanika katika maisha yetu. Tusisikilize wachungaji wengine, Tusiangalie wachungaji wengine. Kristo awe kielelezo chetu. Kristo awe dira yetu. Kristo awe mchungaji mwema katika maisha yetu. Awe mchungaji mwema katika maisha yangu, awe mchungaji mwema katika maisha yako. Tumsifu Yesu Kristo.
Imejaa fadhili za Bwana. Kwa neno la Baba na mbingu zilifanyika, kwa neno lake Bwana mbingu zilifanyika. Haleluya. Kwa neno la Baba na mbingu zilifanyika, kwa neno lake Bwana mbingu zilifanyika.